Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya tatu ya mfungo wetu. Na siku hii ya tatu, na mtu mmoja akaniuliza, mchungaji, wiki hii tunafunga, kuna nini ambacho tutakuwa tunaongozwa nacho? Ni jibu hili ni kwamba tunakaa katika utulivu kutafuta muunganiko na Roho Mtakatifu. Ni mfungo ambao unajitenga, na katika kujitenga kama ilivyo ada ya mfungo ni kwamba ni separation, ni hali ya kutengwa. Katika kutengwa huko kuna utulivu wa Roho Mtakatifu, na hapo ndipo ambapo tunapata moyo wa ibada, ikiwa ni mwezi wetu wa ibada. Na leo tunaenda kuomba muunganiko wa hali ya utulivu katika ulimwengu wa roho. Tunaona Daudi aliomba hicho hicho, na Roho wa Bwana alipoachiliwa kwetu pia alitabiri ya kwamba kutakuwa kuna wepesi. Kwa hiyo tunaenda kuomba kwa habari ya wepesi. Maandiko yanasema katika Zaburi ya 51 ule mstari wa 12, anasema unirudishie furaha ya wokovu wako na unitegemeze kwa roho ya wepesi. Tunataka tupate wepesi katika ibada, wepesi katika muunganiko wa kutafuta uso wa Bwana, tupate wepesi katika kuunganika na Roho Mtakatifu. Lakini pia Isaya sura ya 61 mstari ule wa 3 nasema, kuagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Kwa hiyo tunaenda kinyume na roho nzito, tunamwomba Bwana atupe wepesi. Daudi aliona ni vyema sana kumlilia Mungu mahali alipokosea, akasema, Mungu unirejeshe furaha ya wokovu wangu. Hiyo ndio kitu ambayo sitaki kupoteza. Alafu akasema unitegemeze kwa roho ya wepesi. Alafu huku anasema tuvishwe vazi la sifa badala ya roho nzito. Kwa hiyo katika mfungo huu najua tuliofunga tunataka wepesi, tunataka kuondoka kwenye roho ya uzito. Ambaye hajafunga anataka wepesi ili aweze kufunga, aondokane na roho ya uzito. Kwa tunaenda kumsihi Roho wa Bwana katika mfungo wetu. Bwana tutegemeze kwa roho ya wepesi, atuondoe katika hali ya uzito. Na ndio maana watu wengi wanatamani kuomba, wanatamani kusoma neno, wanatamani kutembea katika njia za Mungu, lakini uzito umewashikilia. Maandiko akasema roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Mwili ndio unaosapoti uzito wa mambo mengi ya rohoni ambayo mtu mmoja anaweza katamani afanye jambo fulani, lakini hawezi kulifanya kwa sababu ya ule uzito. Na hali ya wepesi ya kufanya mambo mema sio mepesi kihivyo. Tunahitaji roho ya wepesi. Paulo akasema lile nilitakalo kulifanya silifanyi, bali lile ninalolichukia ambalo silitaki kulifanya ndio nalolifanya. Kwa hiyo kuna namna ambapo mwili unapigana sana kuleta uzito. Kwa hiyo tunaenda kumsihi Roho wa Bwana atupe neema, tutegemeze kwa roho ya wepesi siku ya leo na katika ibada zetu na katika muunganiko wetu, tuondolewe katika hali ya uzito. Ninajua kuna watu tunaomba lakini katika uzito sana. Unaomba lakini katika hali ya kung'ang'ana kweli kweli. Kwa sababu gani? Uzito ni kama umeshikilia maisha. Sasa kama ninaongea na wewe ambaye unanisikia wakati huu, ndani yako kuna roho ya uzito na upo kwenye mfungo ama haupo kwenye mfungo, basi maombi ya siku ya leo ya wakati huu ya Anza Siku na Bwana ya leo yakawe yako kwa jina la Yesu. Nataka nende nikamwombe Mungu kwa habari ya roho ya uzito na vazi la wepesi, tukapata hali ya kuvishwa vazi ambalo ndani yetu kuwe kuna wepesi, tusiwe na hali ya uzito. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana siku ya leo, tukiwa kwenye mfungo wa siku 7 na leo ni siku ya 3. Mungu aliye hai, tunatafuta ushirika na wewe Roho Mtakatifu, lakini Bwana, katikati ya kutafuta ushirika ipo hali ya uzito kwa watoto wako, yamkini uzito katika kuomba, kusoma neno, kutafakari neno, uzito katika hali ya kufunga, wale ambao hawajafunga kuna hali ya uzito. Roho Mtakatifu, Katika hila ya adui katika maisha ya mwamini ni uzito. Roho Mtakatifu, tunajitenga na hila ya adui ambayo huachilia uzito kwenye mambo ambayo ni baraka kwa watoto wako. Ninaomba Roho Mtakatifu ukang'oe hali ya uzito kwa watoto wako. Ninauliza hali ya wepesi kwa jina la Yesu. Daudi akasema, unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Roho Mtakatifu, ninaomba neema ya kutegemezwa kwa roho ya wepesi kwa jina la Yesu. Tunakataa uzito wa maombi, tunakataa uzito wa kutafakari neno, tunakataa uzito wa kuomba katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, tutakapokusoma neno, roho ya wepesi ikatufunike kwa jina la Yesu. Tutakapokuomba, roho ya wepesi ikatufunike. Tunapotaka kutafakari neno, mawazo ya upotofu, hila za mawazo mabaya zikang'oke na tupate wepesi wa kutafakari neno lako kwa jina la Yesu. Maana hapo kwenye tafakari ndipo kwenye kufanikiwa sana. Katika jina la Yesu, tupe neema na rehema Bwana ya wepesi wa kutafakari kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa mkono wako wenye nguvu, asante kwa kibali chako ambacho nakiachilia ndani yetu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana. Ututegemeze kwa wepesi hata tunaposoma maandiko, tupate kuyaelewa maandiko kwa jina la Yesu. Tutegemeze kwa roho ya wepesi tunapotafakari, tupe neema ya kuelewa. Mungu aliye hai, tunaenda kinyume na mawazo mtawanyiko, tunaenda kinyume na mawazo mwingiliano wakati wa maombi, wakati wa kusoma neno, wakati wa kutafakari. Tunaenda kinyume na hila ya adui inayokamata fikra na mawazo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tutegemeze kwa wepesi, si wepesi wa ibada tu, hata wepesi wa mafanikio katika jina la Yesu, wepesi wa fedha kutujilia kwa jina la Yesu, wepesi wa amani kutufikia kwa jina la Yesu, wepesi tunapokuwa makazini kwetu, wepesi tunapokuwa kwenye biashara zetu, kila mahali tutegemezwe kwa roho ya wepesi katika jina la Yesu. Mahali pana uzito katika mahusiano, Roho Bwana tegemeza kwa roho ya wepesi. Mahali pana uzito katika ndoa, Roho Bwana tegemeza kwa roho ya wepesi. Mahali ambapo watoto wetu wanapata uzito hawapo mashuleni, Bwana Yesu tegemeza kwa roho ya wepesi kwa jina la Yesu. Tupe neema ya kutembea kwenye wepesi wako. Tunaenda kinyume na roho ya uzito kwa jina la Yesu. Tunalivua vazi la uzito katika jina la Yesu. Tunategemezwa kwa roho ya wepesi. Roho Mtakatifu, asante. Ninatamka afya kwa watoto wako siku ya leo. Natamka uzima kwa watoto wako siku ya leo. Natamka amani kwa watoto wako siku ya leo. Wanapoenda makazini, wanapoenda kwenye biashara, watoto wanapoenda mashuleni, wanaobaki nyumbani, Roho Bwana, natamka neema ya wepesi, natamka amani, natamka ushindi kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema. Wewe unayeumwa, natamka uzima wa uponyaji, natamka uzima ndani yako na uponyaji, ukapokea uzima sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, sifa na heshima ni zako Jehova, amen. Nataka uangalie ulipokuwa unaumwa, utaona tayari umepokea uponyaji. Nimeona nguvu ya uponyaji ikija ndani yako uliokuwa ukiumwa. Angalia mahali ulipokuwa ukiumwa, halafu nataka ushuhudie ya kwamba maombi haya ulipoambiwa uangalie mahali panapoumwa ulikuta pana uzima. Nataka ulishuhudie hilo. Ni neno la kinabii, tayari ninauona uponyaji ndani yako. Na wewe ambaye ulikuwa na roho ya uzito, angalia, utaona kuna hali ya wepesi ndani yako. Na wewe ambaye ulikuwa unaona hali hata ya uzito kuomba, kutafakari, angalia siku ya leo itakavyokuwa, utakutana na roho ya wepesi. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukashika sadaka yako kwa ajili ya kutegemezwa kwa roho ya wepesi, halafu utaiachilia hiyo sadaka na utaona vile ambavyo sadaka ina nguvu ya kukupa wepesi. Utaona jinsi ambavyo sadaka itapiga kelele, utaona jinsi ambavyo mambo yatakuwa mepesi kwako siku ya leo. Na ninataka nitamke neno la baraka kwa watoto, na wanapoenda mashuleni, wanapoenda makazini, kama una mtoto wako, endapo na mtoto, ninasukuma kutamka neno la baraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natamka baraka kwa watoto, natamka neema kwa watoto, natamka kufanikiwa kwa watoto. Ninawafunika kwa moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Watoto wako wako salama kwa jina la Yesu. Basi utaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, Au kama hiyo umeshindwa kabisa, lakini unataka kuachilia sadaka yako ya roho ya wepesi, upate wepesi katika maombi siku ya leo na mambo yako mengine, basi unaweza ukaachilia kwenye namba ile nyingine ambayo ni 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0713 84 21 23 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.